Jambo, hamjambo. Tunaendelea na masomo yaliyo na mada hii kuu, hatima ya dunia. Masomo mawili yaliyopita yamekuwa na mada zinazosema alfabeti za hatima ya dunia, kwa maana ya kwamba mwanzo mpaka mwisho wa dunia. Na hapa kuna masomo tunayoendelea nayo baada ya yale mawili kutangulia, yakijibu hoja nzito: nani anajua kuhusu hatima ya dunia? Hiyo ndiyo tuliyoona, nani anajua hatima ya dunia. Kwa hiyo tuliona anayejua ni Mungu tu, ndiye anayejua. Tukaingia kuangalia jambo jingine ambalo lilikuwa linasema nani analeta hatima ya dunia. Hapo tuliona pia ni Mungu ndiye aliyeumba mbingu na nchi, Mwanzo 1 mstari wa kwanza. Na kisha akaeleza mbingu na nchi zitapita kwenye ile Marko 13:31. Halafu tukaona Ufunuo 1:21 mstari wa kwanza, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Na tukaangalia imekujaje. Tukaona Isaya 65 mstari wa 17, nami nitaumba mbingu mpya na nchi mpya. Kwa ni Mungu ndiye anaiondoa ile ya kwanza na anaumba. Na haiondoi kwa maana anaivunja vunja, anaiyeyusha. Tuliona ushahidi wa Petro ya pili sura ya 3 mstari wa 10 na 13, nchi na kazi zilizomo na viumbe vya asili vitafumuliwa na kuteketea. Sio dunia itakayoteketea. Hamna. Viumbe vya asili na kazi za wanadamu vitateketea. Lakini ushahidi wa pili tuliouona ni neno lililotumika kumaanisha mbingu mpya na nchi mpya. Lile neno mpya tukaeleza yako maneno mawili ya Kiyunani. Neno moja linaitwa neos na jingine linaitwa kainos. Na pale Mungu anapozungumzia juu ya mbingu mpya na nchi mpya, hatumii neno neos, inatumika neno kainos. Neos ni kipya kwa maana ndio kinaanza kuwepo. Kainos ni kipya kwa maana ya kurejeshwa kama ilivyokuwa mwanzo wake. Kainos. Kwa hiyo wakati anasema nitaleta mbingu mpya na nchi mpya, amaanisha hii ya sasa atairejesha katika hali yake ya mwanzo, katika ubora, quality yake. Kwa hiyo nani analeta mwisho hatima ya dunia? Ni Mungu. Na nilieleza ya kwamba hawezi kuleta mwanadamu hatima ya dunia. Hamna. Hawezi. Atafanya hivyo kwa vitu vingine. Ni yeye anaye uzuruku na anahezua falme, ndiye anayetamka na anaweza kutamka kitu kikasimama, ni yeye. Usisahau tulipokuwa tunasoma kwenye ile Isaya kwamba kiti chake cha enzi kiko mbinguni, na ni mwanadamu yupi anaweza apeleke mkono wake mbinguni? Na wakati huo huo anasema bado anatawala duniani. Hiyo tulivyosoma kwenye ile Zaburi 103 mstari wa 19. Tunachoweza kusoma hapa ni hivi ya kwamba Mungu ndiye atakayeleta mwisho, na anapoleta mwisho Anauleta ulimwengu upya. Na tuliona ni kwa nini. Tuliangalia ile Isaya 24 mstari wa 4 mpaka wa 6, dunia inaomboleza, inawayawaya na mzigo wa dhambi wake imeilemea, nayo itaanguka, itainuka. Tukaunganisha na mstari wa 19 na mstari wa 20. Kwa hiyo Mungu anapoifikisha mwisho, sio kwamba anaisambaratisha dunia, ila ana ajenda ya kuondoa uovu. Kwa sababu tulisoma dunia imeharibiwa, imetiwa unajisi na wanaoikaa. Na ndio maana tumeona Ufunuo 21 mstari wa kwanza hadi wa 5 anasema hapatakuwa na kilio na maumivu na maombolezo, kwa maana mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Kwa hiyo anachokwenda kukiondoa hasa ni dhambi na matokeo ya dhambi, na anaifanya sasa ulimwengu katika alivyokuwa ameumba tangu mwanzo. Na tuliangalia ile Mwanzo 1:31, Mungu akaona ya kwamba kila kitu alichokiumba tazama ni chema sana. Hivyo ndivyo tathmini ya uumbaji wa Mungu ya Mwanzo 1:31. Na ndio tukaona kwa nini anafikisha hatima ya dunia, ni kwa sababu anataka kumaliza dhambi na matokeo ya dhambi. Hiyo ndiyo kusudi lake. Leo niwakaribisheni katika sehemu ya tatu ya somo hili, alfabeti za hatima ya dunia. Fumba macho tuweze kuomba. Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana jioni ya leo kwa kutukutanisha mbele zako tukusikie. Tufundishe tena mapenzi yako juu ya alfabeti za hatima ya dunia, na utujalie kufahamu na kuitikia sawa sana mapenzi yako katika jina la Yesu, amina. Leo tuna somo hili sehemu ya tatu inayoenda kujibu swali moja muhimu sana. Ni kwa jinsi gani dunia itafikia hatima yake? Namna gani hatima ya dunia itafikia? Kama umefuatilia vizuri, tulianza nani anajua, halafu tukaangalia nani ataleta hatima ya dunia. Bado tulikuwa na swali nani, who, nani. Halafu sehemu ya pili jana, wakati tunajifunza sehemu ya pili, ilikuwa kwa nini? Kwa nini analeta hatima ya dunia? Ilikuwa ni swali mojawapo muhimu sana, kwa nini? Why? Maana watu wasipojua wanafikiri Mungu anataka kuvuruga watu aliowaumba. Hapana, tuliona anataka kuivuruga dhambi na matokeo ya dhambi, na haitakuwepo tena. Lakini leo sehemu hii ya tatu inaenda kujibu swali hili, ni kwa namna gani? How? Maana wewe na mimi usipojua, kuna vitu vitatuletea pressure sana, mashaka na hofu nyingi. Na unajua kwa hakika vitu ambavyo vinaleta pressure na mashaka ni vitu ambavyo vinasumbua hata wale wanaodhani wanaamini, vinasumbua imani yao na mpaka vinashusha imani yao. Na vitu vinavyoshusha imani yao sio hasa vitu vinavyopaswa kushusha imani yao, ni kwa sababu tu hawajui ni kwa jinsi gani. Kwa hiyo nikukaribishe kwa karibu kabisa juu ya ukweli huu, na nianze tena pamoja nawe katika kitabu cha Nabii Isaya. Fungua pamoja nami Isaya sura ya 14, tusome mstari wa 24 na mstari wa 27. Fungua pamoja nami Isaya sura ya 14 na mstari wa 24 na mstari ule wa 27. Hebu soma usikie vile Mungu anavyojidai na kujigamba uwezo wake ulivyo wa ajabu. Hebu soma.
24 anasema, Bwana wa majeshi ameapa akisema,
Ameapa akisema,
hakika yangu kama vile vilivyoazimia,
aha,
Ndivyo itakavyokuwa.
Alivyoazimia ndivyo itakavyokuwa.
Na kama nilivyokusudia,
na alivyokusudia
ndivyo itakavyotokea.
Ndivyo itakavyotokea.
27.
Na vizuri tukaelewa hivi. Hakuna mtu anaweza kutempa, yaani akachokonoa, kutikisa aliyoazimia Mungu. Na ameazimia nini? Ameazimia kuondoa dhambi na matokeo ya dhambi, na ameazimia kumwokoa mwanadamu. Labda mwanadamu ndio akatae mwenyewe. Tutakuja kuyaona huko baadaye tunavyosonga mbele. Na hakuna atakayeweza pindisha maazimio yake. Akizungumzia kitatokea kitu kama hiki, hakuna atakayebatilisha. Mstari wa 27.
Maana Bwana wa majeshi amekusudia.
Huyo amekusudia, Bwana wa majeshi.
Naye ni nani atakayelibatili?
Nani atakayebatilisha? Nani? Mungu anapoazimia, nani atakayebatilisha?
Na mkono wake ulionyoshwa ni nani atakayeugeuza nyuma?
Nani atakayeugeuza? Yaani akiunyosha mkono wake, nani aurudishe nyuma? Nani? Hana mpinzani, hana mshindani. Unajua anapohoji hivyo, hata Ibilisi mwenyewe anajua hawezi kushindana na Mungu. Alipokuja hapa duniani, unakumbuka kile kisa ambacho alipofika tu akalia yeye mwenyewe, umekuja kututesa kabla ya wakati. Yaani tunaposikia juu ya vita Yesu na shetani, watu wanafikiri kwamba anaweza kumkabata akamkaba koo Yesu, sijui. Sio, nafikiri kama ni vita ya namna hiyo. Ndio maana tunataka tunapoendelea kusikiliza vipindi hivyo tutakuja kuelewa hii ni vita gani, mbona watu wanamuona kama shetani naye ana ubabe fulani. Hakuna chochote. Yaani Mungu hawezi nyosha mkono wake halafu mtu mwingine arudishe nyuma, ama malaika yoyote. Alichoazimia nani aweza kukibatilisha? Hiyo ndio hoja anayoitoa. Hana mpinzani, hana mshindani. Na kwa hiyo ni vizuri kuelewa kwamba ukweli huo unathibitikaje. Ni namna alivyoelezea vile hatima ya dunia itakapofikia na inavyoenda vile vile. Waje wasomi, waje wanasayansi, wapiganaji, wabunifu wa silaha, waje si wakina nani, hawatafanya chochote kila alichosema na wakakizuia. Sio kwamba yeye naye anaweka maovu ndani, lakini usisahau tuliangalia jana, ndiye anayejua na anatangaza mwisho tangu mwanzo. Mungu hatengenezi maovu, lakini anawaeleza wanadamu kulingana na uovu wao kitakachotokea kesho, kesho kutwa na mwezi ujao, miaka ijayo. Ndicho anachokieleza. Kwa hivyo yeye makusudi yake ni kwa ajili ya wokovu. Tutakuja kuyaona huko baadaye, maana ana ajenda ya kuimaliza dhambi na matokeo ya dhambi, na katika hiyo hana ushindani, hana mpinzani. Katika ajenda ya kumwokoa mwanadamu pia hana mpinzani na hana mshindani, ila anayeweza kufanya isiwezekane ni yeye mwenyewe mwanadamu. Ndio tu ndio anaweza yeye mwenyewe asichague, kwa sababu Mungu hatafanya lazima, hawezi lazimisha mwanadamu yeyote, kwa sababu sivyo alivyo. Yeye ni Mungu aliyemuumba mwanadamu mwenye utashi wa kufanya maamuzi kwa hiari, na wala hatamtishia. Siku zote ukisikia anaeleza kwamba nawekea uzima na mauti, baraka na laana, chagueni. Unaona anazungumza kwenye Kumbukumbu la Torati, na unaona pia anazungumza kwenye Ufunuo ile 3:20, tazama nasimama mlangoni na bisha, mtu akisikia sauti yangu akafungua mlango nitaingia kwake. Yaani Yesu anavaa uhusika wa mtu anayesubiri hisani na ukubali wa aliyeko ndani ya moyo. Kwa hiyo kama mtu aweze kufungua mlango wa moyo wake, Yesu ataheshimu maamuzi ya mtu mwenyewe. Hivyo ndivyo anavyojieleza. Ingawa ana uwezo wa kufanya chochote, lakini hawezi kamwe kuharibu uhuru na uhiari wa mtu katika kuchagua. Sasa kuna jambo moja ambalo liko wazi kabisa, na ninafurahi kwamba ili swali liliulizwa na Yesu akachukua muda vizuri kabisa kujibu swali hilo. Na siku zote ukiona Yesu amejibu swali usilipuuzie, ni swali la maana na zito sana. Ukiona amejibu hilo swali, hata alipokuwa amekamatwa, alipouliza wewe ndiye mfalme wa Wayahudi, alijibu wewe wasema. Hiyo lugha wewe wasema sio kusema unaifikiria wewe, maana yake ni hivi, umejibu vema. Hapo alikuwa kwa Pilato. Lakini kabla hajaja pale aliulizwa pia swali kwenye baraza la Sanhedrin lenye mamlaka ya kidini ya Israeli, na aliyeuliza alikuwa ni kuhani mkuu. Aliposema wewe ndiye Masihi, jibu la swali hilo Yesu ni hivi, wewe wasema. Yaani maswali yote yaliyokuwa ni muhimu alijibu bila kujali wakisikia wata react vipi. Haikuwa nani, maswali yote ya upuuzi alikaa kimya. Hapa kuna swali la muhimu sana na Yesu alilijibu. Naomba ufungue katika Mathayo sura ya 24, alafu usome mstari wa kwanza hadi mstari wa 3. Hii sura kwa kweli kwa mtu yeyote anayetaka kujua ni kwa jinsi gani, ni vizuri leo usikilize vizuri. How hatima ya dunia, hii alfabeti za hatima ya dunia zinaendaje? Soma Mathayo 24 mstari wa kwanza hadi wa 3 usikie anachokieleza.
Nasema Yesu akaenda zake.
Na hii ilikuwa ni wiki ya mwisho ya huduma yake, ni kama siku ya Jumanne, na ilikuwa jioni, anatoka kuelekea Bethania akitoka Yerusalemu kule hekaluni, na ni ndani ya wiki hiyo ndio aliyokamatwa. Sasa sikiliza anavyojibu, anasemaje msomaji?
Akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu.
Akatoka hekaluni, Wakamwonyesha majengo ya hekalu.
Naye akajibu akawaambia, hamuyaoni haya yote?
Kawaambia, Mnayaoni yote haya?
Amini nawaambieni halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa.
kwamba Hakuna jiwe katika hekalu ile ambalo halitaenda chini.
Mstari wa 3.
Na lile hekalu lilijengwa muda wa miaka 46, na walishangaza. Badala ya Yesu kuonekana anajivunia lile jengo, alafu anasema hakuna jiwe litakalosalia katika jengo hilo. Mstari wa 3.
Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha,
ndio wakamwendea kwa faragha wakasema, tuambie,
wakisema, tuambie, mambo haya yatakuwa lini?
Haya mambo yatakuwa lini?
Nayo ni nini dalili ya kuja kwako?
Nini dalili ya kuja kwako Na ya mwisho wa dunia.
na ya mwisho wa dunia?
Angalia vizuri sasa. Kuna maswali mangapi hapo? Kuna maswali mangapi?
Mawili.
Maswali mangapi?
Mawili.
Matatu. Mambo hayo yatakuwa lini? Moja, mbili. Nini dalili ya kuja kwako? Tatu. Nini dalili ya mwisho wa dunia? Kwa hiyo ndio maana somo letu tunaposema alfabeti za hatima ya dunia, haya maswali ni ya muhimu mno kwetu sisi kuelewa. Swali hili liko ndani ya muktadha wa sura, mfululizo wa sura tatu ambazo Yesu alizungumza ndani ya siku moja. Inaanzia sura ya 23 inamalizia sura ya 25. Sura ya 23 Yesu alikuwa akikemea tabia ya uasi na unafiki ya waandishi na Mafarisayo. Utasikia ole wenu waandishi na Mafarisayo, ole wenu waandishi na Mafarisayo, mnafanana na makaburi yaliyopakawa chokaa, lakini ndani yana uvundo. Mna kichujio kinachochuja mbu na kina meza ngamia. Yaani hiyo sura ya 23 yote anakemea roho hii mbaya kwa Mafarisayo pamoja na waandishi. Halafu anaingilia akililia Yerusalemu, anaelezea anguka Yerusalemu, nyumba yenu imebaki kuwa jaa na ukiwa.
Ndivyo sura ya 23 inavyomalizikia. Na hayo aliyazungumza akiwa hekaluni. Ndio maana unaona mstari wa kwanza wa Mathayo 24 anasema alipotoka hekaluni. Sasa naona sasa ilikuwa ni njia anaelekea Bethania, akiwa katika ule mlima Mzeituni. Ukiangalia naona sasa Yerusalemu, unaona hekalu kule chini. Ndipo sasa unaona habari nzima ya wanafunzi kusema habari gani juu ya hekalu. Yesu akasema hakuna jiwe litakalosalia. Kwa hiyo wakawa wanataka wajue, na wakauliza kuhusu Yerusalemu yenyewe itaanguka lini, tuambie mambo hayo yatakuwa lini. Kwa hiyo ilikuwa ni swala la muda, when the time, lini, hapo ni swala la muda. Lakini haya mawili hayako kwenye lini, yako kwenye dalili. Kwa hiyo sura ya 24, angalia kitu cha ajabu sana, akatumia mafungu 31 kujibu maswali hayo matatu. Mafungu 30 na ngapi? Moja. Jumla ya mafungu kuanzia sura ya 24 mpaka 25 yako mafungu 96 anayotumia kujibu hoja 96. Kwa hiyo ukichukua ile la kwanza yanakuwa 97. Lakini anatumia mafungu 31 kujibu swali. Halafu robo tatu ya hotuba yake anaeleza umuhimu wa kukesha na kungojea ili kuwa tayari kumpokea anapokuja. Unasikia, kwa mtini jifunzeni, kwa mtini jifunzeni. Akitoka hapo anaingia sura ya 25, mfano wa wanawali 10. Halafu anakuingia talanta, talanta wanapewa 5, 2, 1. Kisha anakuja mfano wa kondoo na mbuzi. Mpaka anapofika mwisho wa sura ya 25 amemaliza hotuba yake theluthi mbili, anajenga umuhimu wa kukesha na kungojea ili wawe tayari kukutana na yeye anapokuja. Kwa hiyo mafungu 31 pekee ndio aliyotumia kujibu yale maswali matatu. Kwa hiyo niwakaribisheni sasa uyaangalie vizuri katika hoja kama hiyo. Jambo la pili unalopaswa kujua ni hivi: Yesu alipoanza kujibu, unisikie vizuri, alibadilisha utaratibu wa walivyouliza maswali. Lile swali la mwisho, mwisho wa dunia, bado ilikuwa swali la mwisho kwa waliouliza. La kwanza ilikuwa anguko ya Yerusalemu litakuwa lini? Mambo hayo yatakuwa lini ambako jiwe halitasalia juu ya jiwe? Swali la pili, dalili ya kuja kwako, na swali la tatu, na dalili ya mwisho wa dunia. Yesu alivyojibu akabadilisha oda ya maswali, akaanza na swali la tatu. Na hili swali la tatu linaanzia mstari wa 4 mpaka mstari wa 14. Kama unaandika, andika vizuri. Na inahusu dalili ya mwisho wa dunia. Baada ya kujibu swali la tatu, akaingia kujibu swali la kwanza, anguko la Yerusalemu. Naeleza hivi kwa sababu watu wengi huwa wanavichanganya vitu hivi sana. Halafu baada ya kujibu hilo swali la kwanza akalifanya kuwa la pili, ndipo akaja kujibu swali la pili, yeye akalifanya kuwa la tatu ambalo ni la mwisho. Maana yake ni nini? Swali la pili lina umuhimu mkubwa kuliko la kwanza na la tatu. Kwa hiyo yeye alibadilisha oda ya lile swali. La kwanza likajibiwa likiwa la pili, la tatu likajibiwa likiwa la kwanza, na la pili likajibiwa likiwa la mwisho. Sasa ninawaomba sasa usikilize, kwa sababu hii sehemu ya tatu inaishia hoja Yesu akijibu swali la tatu, dalili za mwisho Wa dunia. Na somo letu linasema alfabeti za mwisho wa nini? Wa dunia. Kwa hiyo swali la tatu ambalo Yesu analifanya, analijibu kama la kwanza, dalili ya mwisho wa dunia. Nataka pia kingine uweze kufahamu neno dalili. Wanafunzi wameuliza kwenye umoja, sio wingi, ni singular not plural. Ninataka ujue kitu kimoja hivi, tunachokwenda kuona sasa hivi sio dalili za wakati wa mwisho wa dunia. Hapana, dalili ya mwisho wa dunia. Tunasema hii ni nominative, ni noun nominative. Kama ingekuwa tunakuwa darasa la Kigiriki hapa, ningekurudisha uweze kuangalia ile iko kwenye noun, hiyo neno simeino, iko ambayo ni nomino, ambayo yenyewe ina mambo matatu tunaieleza katika upande wa grama yake, ambayo moja wapo ya mwisho ni singular, ni umoja, sio wingi. Kwa hiyo unapozungumza dalili za, usiseme dalili za mwisho wa dunia. Hapana, ni dalili ya mwisho wa dunia. Na nataka sasa usikilize vizuri, macho yako kabisa usikie. Na yeye alisemaje msomaji? Soma mstari ule wa 5. Alianza mstari wa 4 akisema, angalieni mtu asiwadanganye. Sasa angalia mstari wa 5.
Kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu, wakisema, mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi.
Kwa jina langu, akisema mimi ni Kristo, Kwa hiyo Biblia inaanza na mstari wa 5, inazungumzia juu ya Wakristo wa uongo. Umesikia? Hiyo ni nini? Hiyo ni nini? Oh, ni dalili eh? Sio dalili. Tulia tu. Unaona tunaanza kupishana saa hii. Soma mstari wa 6. Kwa sababu nimewambia wanafunzi waliuliza ni nini dalili ya mwisho. Hawakusema dalili za mwisho. Sasa ukianza kusema hiyo ni dalili, kuna mahara utavuja damu kwenye pua. Mstari wa 6 akasemaje?
Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita.
Rumors and wars. Matetesi ya vita. Matetesi ya vita na hayo yote.
Angalieni msitishwe.
Msitishwe.
Maana hayo hayana budi kutukia.
Hiyo
lakini ule mwisho bado.
Bado. Hii anachozungumza, anazungumzia habari ya tunasema ya kwamba ile mabadiliko ya kijamii, social upheavals, ambayo anazungumzia mageuzi katika jamii. Ndio mstari wa 6. Unajua leo watu wakisikia mageuzi hii ase wanasikia maneno ya, unajua ile neno linalotumika pale, unasikia Kiingereza tafsiri kama rumors. Rumors ni mambo ya kusikia kwenye masikio na nini, halafu unasikia matetesi kwa Kiswahili na unasikia kinakiri, lakini neno la Kiyunani hasa ukilifuatilia anazungumzia mabadiliko, mageuzi. Kunaposikia mabadiliko, mageuzi ya kijamii. Tuna mageuzi mwaka huu, tuna mabadiliko mwaka huu, yawe katika maendeleo, katika mambo ya kisiasa, kutoka chama kimoja kwenda vyama vingi, mambo ya kufanya nini. Yesu anasema mtasikia matetesi na huku na kule, lakini msibabaike. Tuliza mpira, vijana wanasema mwisho bado. Sasa watu wakiangalia mageuzi, masikio yanawasha. Na Yesu alijua kuna watu watachemshwa na vitu vya kawaida sana, vinawachemsha watu. Soma mstari wa 7. Nakumbuka wanafunzi waliuliza dalili, na sio dalili ya, na sio dalili za wakati wa hatima ya dunia. Hebu soma mstari wa 7.
Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa,
taifa kupigana taifa,
na ufalme kupigana na ufalme.
Halafu kutakuwa na nini tena?
Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali.
na nini tena? Hapa fungu la 7 lina mambo matatu. Mbona nazungumza political disturbances, taifa na falme kwenda, unaondoka hapo unaenda unapiga na taifa jingine. Kwa hiyo anazungumzia political instability, anazungumza kuyumba yumba kwa kisiasa na masumbufu ya kisiasa. Toka hapa unaenda unapiga hapa, ufalme unaenda unapiga hapa. Na mkiona kwenye vyombo vya habari unaona huyu anajigamba, tuna mpango wa kushughulikia Jordan, mara hao wanataka tufanye hiki, hata yanayoendelea sasa hivi katika dunia yetu. Hiyo Yesu alisema, anazungumzia political disturbances. Mbili, akazungumzia habari za Kwenye mstari huo wa 7 akazungumzia nini tena?
Matetemeko ya nchi.
Matetemeko. Hilo lilikuwa ni la mwisho katika mstari wa 7. La pili kwenye mstari wa 7 akasema nini?
Kutakuwa na njaa.
Akazungumzia njaa. Hata ukisikia taarifa habari hata jana kama sio juzi, Umoja wa Mataifa WHO wanazungumzia kama hawataingia kwenye jimbo la Tigray, njaa itakuwa balaa na itaenea katika nchi ya Ethiopia. Lakini sio huko tu, kuna kwingi ambako vyombo vya habari haviripoti, na saa nyingine hata wanaporipoti ni kwa sababu tu wakufedheshe wewe, sio kwamba hakuna maeneo mengine ya kuripoti. Na unajua huko mbele utakuja kuangalia kwamba hii habari ya media, habari ya television nyingi na nini iko kwenye engo la watu wanaofanya rumors, watu wa kubadilisha mwelekeo wa watu, wasipoangalia waache vitu vya kweli alafu wakumbatie pumba. Uko mbele utakuja kuangalia. Na hicho ndicho kinachofanyika. Kwa hivyo wanakuchujia kitu wanakuletea. Saa nyingine hizo habari ni matashi ya wenye chombo cha habari, ndio wanataka upeleke hiki lakini uache hiki, sababu wanazijua. Lakini ukweli ni huu, njaa mahali mahali, kwamba mvua hazinyeshi, njaa imekuja, ama zimekuwa nyingi zimegarikisha mazao, njaa inakuja. Kwa hiyo Yesu anazungumzia ishu kubwa, anazungumzia usumbufu wa kisiasa katika dunia unaotajwa katika vita, anakuzungumzia juu ya njaa. Siku zote vita inatangulia njaa na njaa inatangulia magonjwa. Baadaye unaiona hiyo anahitaja kwenye Luka anapozungumzia maradhi kadhalika, alafu anakupatia pia na tetemeko. Huo ndio mstari wa 7 unaoeleza. Na hizi zote si dalili. Anaweza kusikiliza vizuri. Mstari wa 8 anakuambia usichemuke. Soma mstari wa 8.
Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu.
Hayo ni mwanzo wa utungu. Umemaliza mstari wa 8? Hayo yote ni mwanzo wa nini?
Wa utungu.
Umemaliza?
Ndio.
Soma mstari wa 8.
Mstari wa 8. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu.
Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu.
Mstari wa 9.
Komea kwanza hapo. Kwa hiyo akishaeleza hayo yote atakayoendelea hapo, ndipo sasa anakuingiza mstari wa 9. Kwa hiyo mstari wa 9 anakuletea sasa swala la, anakuletea taswira ya watu wake waumini na watakapokabiliana na nguvu za kipagani. Angalia vizuri, amekueleza upande wa tabia, maovu yatakaposhuka na nini, ingawa bado huko mstari wa 9 na wa 10 atakaposema upendo wa wengi utashuka kwa sababu ya kuongezeka maasi. Lakini hebu soma mstari wa 9 usikie. Mtachukiwa.
Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki.
Kutakuwa na usaliti mkubwa mpate dhiki.
Nao watawaua.
Na watawaua.
Nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu.
Na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Nenda mpaka mstari wa 12.
Ndipo wengi watakapojikwaa nao watasalitiana na kuchukiwa.
Hapo ndipo upendo utakuwa baridi. When love waxing cold. Upendo utashuka na kutakuwepo na kusalitiana. Trickery itatembea katika dunia hii kwa sababu ya maasi kuongezeka, yatakagua upendo. Na unajua unachokiona leo, watu wanafanya dhuluma, wanafanya ufisadi, wanafanya hiki na hiki, ni hiyo tu. Kwa sababu maasi yameongezeka, then upendo umeshuka. Kwa sababu upendo ni kanuni ya kuishi kwa kuwa mwema kwa mwanadamu yeyote. Na sasa kama watu hawawezi kuwa wema, lazima wafanye ufisadi, lazima wafanye dhuluma, lazima wapotoshe hukumu, na lazima wafanye dhambi. Hayo yote yanafanyika kwa sababu upendo umeshuka. Na umeshuka kwa sababu anasema nini? Uovu umeshuti kwenda juu. Hapa ndipo ni vizuri kufahamu tunaishi kwenye kipindi ambako upendo wa kweli unakaguliwa. Ndio maana mtu kama anasema anamsubiri Yesu na anaishi maisha ya dhambi ni vitu viwili tofauti, kwa sababu kama huyo mtu anajiandaa kwa kuja kwa Yesu, upendo wake hautashuka. Na ili ujue hautashuka, maana yake hawezi fanya dhambi. Hawezi kwenda kumwibia mtu. Anajua kabisa hii sio kilo moja, lakini anamuibia mtu, anamwambia ni kilo moja, wakati ametengua mzani. Anaenda kwa huyu anamwambia ya kwamba unajua nina hivi na hivi, huko anamdanganya, anachukua hela zake, lakini ana mpango wa kutomrudishia. Alafu anasema namna Biblia anasema muovu akikopa halipi. Ndio Biblia inavyosema kwenye kitabu cha Mithali, muovu akikopa hawezi kulipa. Nazungumzia uovu unapoingia. Unaenda kwa mtu ambaye anafanya habari ya uaji, anaendaje kuua alafu anasema ndio kazi ya kumpatia riziki? Anawezaje kuua mtu?
Amkate mtu amletee maumivu, halafu aseme ni kwa sababu ya yeye apate chakula. Maana yake kama ubinafsi utakuwa hivyo, maana yake upendo umeshuka. Na kama mtu anaweza kufanya uasherati ama uzinaa halafu akasema ni upendo, upendo umeshuka. Yaani mtu yeyote anaye na upendo wa kweli hawezi kuwa mzinzi. Anawezaje kuwa mzinzi na ana upendo wa kweli kwa mtu huyu? Hawezi. Kwa hiyo mtu akisema ya kwamba unajua ni udhaifu tu wa kibinadamu, si kweli. Ni maana yake ni kwamba uovu kwake umeenda juu, ndio maana anaweza kufanya hivyo kwa mwanadamu mwingine. Na hayo yote unayosikia mtu anaenda anasema anaokoa huko anaua raia wengine, halafu anasema ni vita katika hali ya kuleta haki na amani. Unafanyaje kuleta amani wakati ukiondoa uhai? Kwa hiyo ndicho anachoeleza, kadri tunavyosonga mbele upendo wa wengi unafanya nini? Upendo wa wengi unafanyaje? Unashuka. Mstari wa 13 alitupatia moyo hapa, akasemaje?
Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho,
mwenye kuvumilia hata mwisho Ndiye atakayeokoka.
mwisho ndiye atakayeokoka.
Kuvumilia, lile neno kwa Kiyunani inaitwa hupa. Lile neno hupo, hupo, hiyo neno lile anda meno. Hupa meno ni maneno mawili ya Kiyunani. Meno ni kukaa na kudumu kukaa. Lile neno alosikia kwenye Yohana 15 anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kaeni, lile neno ni menoite. Tunasema ile mudi ambayo iko pale ni na ambayo inatumika pale inalibadilisha sura, lakini maana ndio hilo neno meno. Meno maana yake ni kukaa na kubaki ukiwa umekaa. Lakini halina maana tu kukaa. Anasema ni hupo meno, hupo meno maana yake uko, hupo maana yake ni chini ya. Kwa hiyo ni kama uko hapa alafu Yesu yuko hapa na uko hapa chini alafu umenyanyua uso wako unamwangalia. Lile neno halina maana tu ya kuwa chini huku unamwangalia, lina maana ya kumwangalia kwa kufurahi, mwangalia kwa kutabasamu, mwangalia kwa kuchangamka, unamwangalia kwa kumsikiliza, unamwangalia kwa kumtii. Hupo meno. Kwa hiyo ina maana yule anayeendelea kuwa chini ya Yesu na akimsikiliza na akimwangalia na yuko tayari kumtii kwa maelekezo yake anayofurahia, ndani ya upendo kupoa kwa watu wengi na maasi kuongezeka mpaka mwisho. Nini anachokieleza hapa? Maasi yataongezeka na kuvumilia. Ndio unasikia hilo neno, ama wakati tunatumia neno subira, uvumilivu. Aha, subira. Hupo meno. Wale wanaoendelea kumsikiliza Yesu wakiwa chini ya utawala wake, wakimwangalia kwa tabasamu, kwa furaha, wakiwa tayari kusikiliza maelekezo yake licha ya yale yanayowasibu maishani mwao, wafanye hivyo mpaka mwisho. Unajua watu wa Mungu wengi wanapokwenda kwa Mungu kuomba wakiwa na changamoto maishani, wao wanapomwangalia Yesu ni kumwangalia Yesu ili Yesu afanye kitu kimoja, aondoe hiki, aondoe hiki, aondoe hiki. Hiyo sio maana ya uvumilivu. Hupo meno maana yake vile vitu vipo vinakuzunguka bado, lakini unaendelea kutabasamu kuhusiana na wewe na Kristo, na bado uko tayari kusikiliza oda kutoka kwake bila kujali yanayokusumbua katika dunia hii. Na ikiwa Wakristo leo wanafikiri kumwangalia Yesu, kuzungumza na yeye ni kwamba Yesu afagie, naomba usikilize vizuri. Ikiwa unaamini, tutakusonga huko mbele, tunaishi wakati huu wa mwisho ambao kunahitajika uvumilivu. Sio Yesu aje aondoe takataka na maovu na misumari na nini. Yesu anasema kunatakiwa kuvumilia hata. Sijui ninyi mnasoma Biblia gani wenzangu? Biblia gani siku hizi tunasoma sisi ambayo inasema ukiwa Mkristo mwaminifu Yesu ataondoa changamoto? Biblia ipi tunayosoma siku hizi? Kwa sababu Yesu anasema kuvumilia kutahitajika mpaka wapi? Na maasi yataongezeka mpaka wapi? Mwisho. Na niwaambie ya kwamba hakuna mamlaka chini ya jua katika serikali za wanadamu hapa duniani zitakazoondoa ukatili, unyanyasaji, mauaji na kila aina ya dhuluma katika dunia hii. Hapata kuwa na mtu mtawala ama mamlaka ama serikali. Hata wakitunga sheria kali kiasi gani, ni kama unamwagia mafuta kuchochea uovu. Watu hawarudi nyuma katika uovu, hawarudi nyuma. Kwa Kwa hiyo ikiwa Mkristo yeye anaomba Mungu ingilia kati, kwa maana ya kwamba hupomeno, haimaanishi ya kwamba eti Yesu ingilia kati, ondoa hiki, ondoa hiki kinachoniletea machozi kutoka na hiki. Hakuna kitu hicho kwenye Biblia. Yesu anasema mwenye kuvumilia hupomeno mpaka mwisho. Hizi dini na mahubiri yanayoendelea siku hizi ya kusema Wakristo hawawezi kuwa na maisha yanayowaletea machozi na maumivu hazipatikani kwenye Biblia. Hiyo ni man-made religion, dini zilizotengenezwa na wanadamu wakitumia jina la Yesu, hazipo popote. Yesu asingelisema mwenye kuvumilia mpaka mwisho. Yesu angezungumza ya kwamba ataingilia, nitakomesha vitu hivyo. Hii ni alfabeti za hatima ya dunia. Alfabeti za hatima ya dunia, Mungu tu ndiye anaweza kutangaza mwisho kabla ya kwamba kwa sababu ya uovu utaongezeka, haya hayatakwepeka na hayatawaruka Wakristo waaminifu, ila anachotaka kwao, keep on holding, endure to the very end. Vumilia mpaka wapi? Alafu mtu anasema nimechoka kuvumilia, nimechoka. Umechoka? Utakuwa reject. Yaani Ukristo wakati wa mwisho unataka kuvumilia. Usivumilie mpaka miaka miwili ijayo alafu nasema nimevumilia miaka mingi. Miaka mingi mingapi? Miaka 20 ndio umevumilia na saratani. Umevumilia na saratani. Na mara nyingi tunayowaleta hapa mezani tunasema tunavumilia ni hasa ni magonjwa tu. Na Yesu hapa anazungumzia wakati ambako watu wa Mungu watakuwa persecuted, wataudhiwa, watasalitiwa, watateswa, watauawa na mamlaka za dunia. Halafu anasema bado mwenye kuvumilia. Halafu bado maasi yameongezeka. Leo mtu analeta naye anasema amechoka kuvumilia. Ukiangalia nini kimemchosha? Ugonjwa. Ugonjwa umekuchosha. Alafu unashangaa kitu gani? Wewe usome ndani ya Biblia kwamba hata yule Elisha aliyekuwa ni nabii, aliyewahi kuweka kijiti shoka likainuka, aliyeweza kuweka nani muunga nani matango pori yakawa mboga ikawa sio machungu, yeye ambaye alilala juu ya maiti, maiti ikafufuka. Huyo Elisha Biblia inasema aliugua ugonjwa uliomuua na ulimweka kitandani sio siku wala sio miezi, na haukumwachia mpaka ukapeleka kaburini. Lakini bado alifanya kazi ya Mungu akiwa kitandani. Sasa hebu niambie, mtumishi wa Mungu kama yule ambaye tunatazamia Mungu aingilie kati amnyanyue kutoka kitandani, lakini Mungu anakubali ugonjwa ukamtoa. Yule alikuwa anaweza kutembea kwenda kwenye shule za kinabii, sasa hawezi kwenda, ukamleta nyumbani, nyumbani kana kwamba itoshi, ikapeleka kitandani, na bado anakuja mfalme kijana anaomba neno la Bwana kutoka kwake, bado Elisha anamwambia fungua mlango, rusha mshale kwa Washami, anatamka maneno, yuko kitandani, ni mgonjwa, na hukumwachia mpaka ugonjwa ukampeleka kaburini. Alafu unatuambia maneno ya kuugua hapa, nimevumilia mpaka nimechoka, eti na miaka 5. Wewe ni Mkristo ama ni mpagani? Unaleta kuvumilia ugonjwa. Anazungumzia habari ya kwa ajili ya jina langu. Sasa saratani inafahamu wewe una jina la Yesu. Pressure inafahamu hili ni jina la Yesu, una jina la Yesu pressure. Anazungumzia maumivu, anazungumzia mateso, anazungumzia ukatili kwa sababu ya jina la nani? Jina la Yesu. Sasa malaria inajua habari ya jina la Yesu? Inaelewa malaria? Kupata ajali na miguu kukatika inahusianaje na jina la Yesu? Wakristo wa siku hizi eti ugonjwa nao wanaita kuvumilia. Unavumilia ugonjwa kwenye hii dunia? Hata mpagani akikusikia anasema na wewe unavumilia ugonjwa? Ugonjwa hauna cha Ukristo pale. Anachosema Yesu ni pale kuwa mwaminifu kwa Mungu kuna kuletea matatizo. Ndio anazungumzia neno hupomeno. You have to abide still.
Continue abiding, ambayo inamaanisha kaa chini ya Kristo, under. Unaposikia miguuni pa Yesu, maana yake ni hilo neno under, under his feet, uko kwenye chini ya miguu yake, na hautoi kwa kulia kwamba sasa Yesu, kwa vipi, mbona hujafanya hiki? Ile neno hupo meno linamaanisha kwa kutabasamu, kwa furaha, huku unamwangalia Kristo, mtu anayesubiri maelekezo yake, na uko tayari kumtii bila kujali yanayokusibu kuzunguka maisha yako, mwenye kuvumilia hata mwisho. Kwa hiyo hakuna atakayeweka kiatu, atakayezuia hizi dalili, hizi vita, njaa, matetemeko, uovu na hiki vitazidi kugarikisha dunia hii, kwa sababu ni Mungu anayetangaza mwisho tangu mwanzo. Chagua kiongozi wote wa nchi, mpigie kura, lakini usiwe na akili ya kwamba ataondoa hayo kwenye dunia. Umejidanganya. Saa nyingine wanasiasa wanatupatia vitu vya ajabu sana, wanakuahidi maisha fresh mpaka unasema tunaenda pazuri. Umepigia wangapi kura? Na walishakuweka pazuri hapo unaposema. Sikwambii usipige kura, piga, lakini usiwe na akili ya kusema ya kwamba tunaenda kwenye maisha safi. Kwambia kwamba hili gari la dunia hili lilishachomoka breki, liko kwenye wanaita steep slope, mteremko mkali, na uovu ndio unaliviringisha namna hiyo. Na Isaya alisema uovu wake, dhambi imeremea na itaanguka, itainuka. Kwa hiyo anapoeleza sasa hapo ndipo anakuja mstari wa 14 napokaribia sasa mwisho, usikize vizuri kwa sababu hapa ndipo unaona how the world will come to an end. Hatima ya dunia itafikaje sasa? How, kwa namna gani? Ndipo Yesu akasema mstari wa 14. Hebu soma usikie mtu wa Mungu hapo.
Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu.
Habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu.
Ulimwengu wote.
Ndio.
Kuwa ushuhuda kwa mataifa yote.
Itakuwa ushuhuda kwa mataifa yote.
Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Naomba usikize vizuri. Habari njema ya ufalme ndiyo semeino, ndiyo dalili ya mwisho wa dunia. Ndio maana alikuambia ule mstari wa 6. Alisemaje mstari wa 6 msomaji?
Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita.
Aha.
Angalieni msitishwe.
Msitishwe.
Maana hayo hayana budi kutukia.
Yaani hayo hayana budi kutokea.
Lakini ule mwisho bado.
Hayawezi kuleta mwisho. Akarudia mstari wa 8 akasemaje msomaji?
Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu.
Mwanzo wa utungu tu wa dunia hii. Na watu wengi wanapaniki kwa mambo hayo, vita, njaa, matetemeko, mafuriko, tabia za watu na nini. Hiyo sio dalili ya mwisho wa dunia. That's not semeino. It's not a sign. Nimewambia hivi, wanafunzi waliuliza dalili ya mwisho wa dunia, sio dalili za mwisho wa dunia. Iko kwenye singular. Na Yesu anaijibu straight, ni habari njema ya ufalme itakapohubiriwa ulimwenguni kote, hiyo ndiyo semeino. Na ikishakava dunia nzima, ulimwengu pap, umefika mwisho. Sasa watu wanapata pressure na habari ya vita, wanasema mwisho umekuja. Yesu anasema we unazungumzia mwanzo wa utungu. Anachangamkia, amesema hayo hayana budi. Yaani hayo ni given, hayo yatatokea, sio kitu cha kushikilia hicho. Hicho ni by the way, yanapita tu hayo, sio yenyewe dalili. Dalili ni habari njema ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni kote, na itakapohubiriwa ulimwenguni kote ndipo mwisho unafanyaje? Angalia mstari wa 30 uone, ingawa atakapokuja atakuja. Mstari wa 30 soma usikie. Na ndipo akaitaja waziwazi, maana injili ikikamilika tu pap, nini kinatokea? Hebu soma usikie.
Ndipo itakapoonekana ishara yake mwana wa Adamu mbinguni.
Na ndipo akaitaja itaonekana ishara ya mwana wa Adamu.
Na waliuliza nini? Ishara. Na hapo ndipo Yesu akajibu nini? Ishara. Ipi hiyo? Injili ikihubiriwa ulimwenguni kote, na mwisho unakuja. Unaletwaje? Mwana wa Adamu. Na ameunganisha Injili na kuja kwake, akaita ishara. Kwa hiyo ikiwa mtu anataka aone ishara, ni habari njema ya nini? Ya ufalme itakapohubiriwa ulimwenguni kote, halafu ndipo ule mwisho ufanye nini? Uje. Hayo mengine hayo ni mwanzo wa utungu, yasitutishe, ya njaa, ya magonjwa, ya matetemeko, ya vita, ya tabia kuharibika, havitutishi na havitaleta mwisho wa dunia. Dalili aliyoiweka ama ishara aliyoiweka ni habari njema ya ufalme. Na usisahau, anaposema habari njema anamaanisha habari njema ambayo ni yeye mwenyewe. Leo unaona Yesu anaitwa habari njema. Ndio maana wakati malaika wanakuja kwa wale wachungaji wanasema, msiogope, maana nawaletea habari njema. Zipi? Mfalme amezaliwa. That's a good news. Ile neno ni neno la Anglo-Saxon ambalo linamaanisha Godspell. Ni kauli ya Mungu. Neno la Mungu anapoeleza gospel ambao unaipata kwa Kiingereza gospel. Lakini wakati huo kwa Kiingereza yenyewe, kwa Kiyunani inaitwa evangelion. Evangelion ambayo inamaanisha njema, habari njema ya Mungu. Kwa hiyo ni nini? Yesu anakuja. Na anakujaje? Ipeleke habari hiyo. Na hiyo ndiyo ishara ya mwisho wa dunia. Kwa hiyo hayo mengine yote unayoyaona sio dalili, ila yanakueleza tu the end is yet to come. Mwisho bado. Yaani ukiangalia kibao tetemeko, kibao mafuriko, kibao magonjwa, kibao vita, yenyewe inakueleza tu kwamba haujafika na mwisho. Kwa hivyo endelea tu na safari. Ni vibao tu vinakuonyesha unaendelea na safari, lakini mwisho ni habari njema ya ufalme. Universal evangelism, uinjilisti wa ulimwengu mzima utakapokuwa umefunika dunia nzima, hii habari njema Yesu anakuja, ndipo mwisho utakapokuja. Na ndipo akasema mtaiona sasa hiyo dalili, ishara ya mwana wa Adamu akija. Ndio maana niliwaambia kwamba mwisho hauletwi na vita, ni yeye atakapokuja. Na atakapokuja ndio unaona sasa kule sura ya 25 mstari wa 31 32 anasema atakapokuja mwana wa Adamu mataifa yote atakusanyika mbele zake, ndipo atakapobagua kondoo na mbuzi. Halafu anazungumza walio mkono wa kuume, anawaambia njoeni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme tayari. Lakini walio mkono wa kushoto, ondokeni mliolaaniwa, nalikuwa na njaa hamkunipa chakula, nalikuwa na kiu hamkuninywesha, nalikuwa uchi hamkunivika, nalikuwa mgonjwa hamkunijia, nalikuwa kifungoni hamkuja kunitazama, nalikuwa mgeni hamkunikaribisha. Yani unaona anavyobagua hawa na hawa. Halafu anamalizia mstari wa 46 Mathayo 25. Hebu soma usikie mstari wa 25 na mstari wa 46. Ona anavyomalizia mwisho, unapofika mwisho, hatima ya dunia hii itakapofika na ishara ya kuja kwake Yesu Kristo kama matokeo ya habari njema kuhubiriwa. Soma usikie.
Na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele.
Mkono wa kulia wanaingia katika nini?
Adhabu ya milele.
Mkono wa kushoto wanaingia katika adhabu ya milele ambao ni mbuzi.
Bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele.
Wenye haki watakwenda katika uzima wa nini? Wa milele. Umeona kuna habari ya nyuklia zitakazofikisha hatima ya dunia. Yesu anapokuja anakuta waovu na anakuta wema. Kwa hiyo mtu akikwambia kwamba silaha hizo za maangamizi zinaenda kufuta dunia hii, muongo. Watatengeneza sana, lakini hazitafuta wakazi wa dunia. Amesema yeye aliyeumba mbingu na nchi na vyote, hakuna silaha ya maangamizi ya ubunifu wa mwanadamu itakayofuta wakazi wa dunia.
Atakapokuja atawakuta wakazi wa dunia na atawabagua yeye mwenyewe. Na anafikishaje hatima hiyo? Ishara ya kuja kwake mara ya pili, walio mkono wa kulia ni hawa, mkono wa kuume kwa maana walioadhimiwa, walioheshimiwa, waliokubalika. Na lugha anayotamka Yesu ni hivi: njoeni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme aliowekewa tayari na Baba yangu. Na ndio maana wale watu wanaojitapa hapa wanasema wamebarikiwa, wamebarikiwa hela, wamebarikiwa nyumba, barikiwa magari, barikiwa watoto, barikiwa cheo, barikiwa na hiki. Eti nao wanaona kifua mbele wamebarikiwa. Waliokuwa mkono wa kushoto ambao ni mbuzi, walikuwa na magari, walikuwa na majumba, walikuwa na hiki, walikuwa na hiki, lakini mbingu zinasema wamelaaniwa. Yangu niwaambie ndugu zangu, vitu ambavyo tunapumulia mashine hapa duniani vya uzima wa sasa na tunadai ni baraka ya Bwana, sicho ambacho Mungu anataka kwa uaminifu wake, maana hayo ametoa kwa watu wote. Yeye anasema kwa walio mkono wa kuume, njoeni mliobarikiwa na Baba yangu. Kwa nini? Nalikuwa na njaa mlinipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa kifungoni mlikuja, nalikuwa mgeni mkanikarimu, nalikuwa hivi. Yani maana yake waliobarikiwa ni wale ambao wanaishi kuwa baraka kwa wanadamu, vinginevyo hujabarikiwa chochote. Naposikia watu wanajiweka kifua hapa, wamebarikiwa hiki, wamebarikiwa hiki, hata kichaa kama ni watoto kuzaa, hata vichaa wana watoto. Haitakusaidia kuwa na watoto halafu nao unajivunia nimebarikiwa watoto. Hata wapagani wana watoto. Ukisema wana nyumba 5, kwani hatuna wapagani wenye nyumba 10? Na waulizeni maswali, hatuna? Hatuna? Kama ukisema una magari 3, hatuna wapagani wenye magari pia? Biashara na miradi mbalimbali ya kilimo na ufugaji, hatuna wapagani wenye vitu hivyo, na anayewapatia ni Mungu mwenyewe. Sasa wewe unawezaje kujitambulisha na vitu ambavyo hata wapagani wanavyo na unajionea sifa kabisa? Ila ikiwa katika vile ambavyo Bwana anakupa unaishi kuwa baraka kwa wengine, Yesu anasema njoeni mliobarikiwa na Baba yangu. Na sababu ya kubarikiwa ni nini? Nalikuwa hivi, mlifanya hivi. Nalikuwa hivi, mlifanya hivi. Hizi ni alfabeti za hatima ya dunia. Ni kwa jinsi gani dunia itafikia mwisho? Dalili ya mwisho wa dunia, habari njema. Ndio maana mtu yeyote anayeshiriki habari njema, huyo ndiye anayeishi akikesha, akingojea, na huyo ataitwa amebarikiwa. Mungu atubariki kuishi kuwa upande wa kuume wa mkono waliobarikiwa. Katika sehemu hii ya tatu, alfabeti na hatima ya dunia. Kwa hiyo ni kwa jinsi gani? Ni habari njema ya ufalme. Ikimalizika tu hiyo, ishara inaonekana. Hayo mengine sio ishara, sio dalili, ila yako kukueleza tu ya kwamba unaendelea na safari. Mungu wetu atubariki kuendelea kushiriki kwenye hii dalili ambayo imebaki kuwa moja tu, habari njema inayohitimishwa na kuja kwake katika mawingu. Mungu atubariki kwa jina la Yesu, amina.